Alipokuwa akipita pale kando ya mji, Bartimayo yule kipofu alitaka kumwona Yesu, lakini kwa upofu angeweza kumwona Yesu. Akalia kwa sauti yake, "Rabi, Rabi, niponye." Yesu alipokuwa akipita pale kando ya mji, Bartimayo yule kipofu alitaka kumwona Yesu, lakini kwa upofu angeweza kumwona Yesu. Akalia kwa sauti yake, "Rabi, Rabi, niponye." Akafinyanga udongo na kumgusa macho Bartimayo, akapata ona yale hajaweza ona tangu utotoni. Akamshukuru Yesu kwa miujiza, nasi twahitaji macho tuone wokovu, maana kama Bartimayo ni kwa jina lake Yesu twapata ona. Akafinyanga udongo na kumgusa macho Bartimayo, akapata ona yale hajaweza ona tangu utotoni. Akamshukuru Yesu kwa miujiza, nasi twahitaji macho tuone wokovu, maana kama Bartimayo ni kwa jina lake Yesu twapata ona. Wengi wetu tunayo macho ila tumechagua kuona vitu visivyo na faida kwetu kila siku. Ukristo wetu wadidimia, tumekuwa kama lele mama. Tuyatumie macho yetu vizuri, tutazame Kalivari, ndiko ukombozi wetu. Wengi wetu tunayo macho ila tumechagua kuona vitu visivyo na faida kwetu kila siku. Ukristo wetu wadidimia, tumekuwa kama lele mama. Tuyatumie macho yetu vizuri, tutazame Kalivari, ndiko ukombozi wetu. Akafinyanga udongo na kumgusa macho Bartimayo, akapata ona yale hajaweza ona tangu utotoni. Akamshukuru Yesu kwa miujiza, nasi twahitaji macho tuone wokovu, maana kama Bartimayo ni kwa jina lake Yesu twapata ona. Akafinyanga udongo na kumgusa macho Bartimayo, akapata ona yale hajaweza ona tangu utotoni. Akamshukuru Yesu kwa miujiza, nasi twahitaji macho tuone wokovu, maana kama Bartimayo ni kwa jina lake Yesu twapata ona. Akafinyanga udongo na kumgusa macho Bartimayo, akapata ona yale hajaweza ona tangu utotoni. Akamshukuru Yesu kwa miujiza, nasi twahitaji macho tuone wokovu, maana kama Bartimayo ni kwa jina lake Yesu twapata ona. Akafinyanga udongo na kumgusa macho Bartimayo, akapata ona yale hajaweza ona tangu utotoni. Akamshukuru Yesu kwa miujiza, nasi twahitaji macho tuone wokovu, maana kama Bartimayo ni kwa jina lake Yesu